Naam, habari kubwa asubuhi hii hapa tunaambiwa kwamba uchaguzi wa Marekani wa 2024 ni suala la umri la gubika mdahalo wa kwanza wa Biden pamoja na Trump. Joe Biden pamoja na Trump, wagombea wawili wa kongwe zaidi kuwahi kugombea urais wa Marekani. Umri anakwambia ni suala la uchaguzi na wala hawawezi kulikwepa. Siku ya Alhamisi, raia wa sasa wa chama cha Democrat 81 na mtangulizi wake wa chama cha Republican mwenye umri wa miaka 78 watachuana huko Atlanta, Georgia kwa mdahalo wa kwanza kati ya wawili hao kabla ya uchaguzi wa mwezi Novemba. Kwa dakika 90, Rais Biden pamoja na rais wa zamani Trump watazungumza juu ya masuala kadhaa ikiwa ni pamoja na uchumi pamoja na vita vya kigeni hadi uhamiaji pamoja na mustakabali wa demokrasia. Kuteleza, kujikwaa au kupotosha kwa maneno kunaweza kuzidisha wasiwasi kuhusu umri wao mkubwa, kukiwa na uwezekano wa kuunda upya kinyang'anyiro cha urais ambacho tayari kilikuwa ni kigumu wakati wapiga kura wanaanza kuwa makini. Lakini kutoa utendaji mzuri kunaweza kuwa ni muhimu zaidi kwa Bwana Biden, rais mkongwe zaidi wa taifa hilo ambaye amekuwa akikabiliwa na maswali kuhusu uwezo wake wa utimamu wake wa akili tangu aingie madarakani. Hakuna kuficha ukweli kwamba Biden mwenye umri wa miaka 81, hakuna kuficha ukweli kwamba Trump kimsingi ana umri sawa, alisema Jim Melissa, mwanaharakati wa kidemokrasia ambaye alisimamia kampeni ya urais wa Barack Obama mwaka wa 2012. Sio mashindano ya umri, ni mashindano ya sera pamoja na tabia. Sehemu ya kile kinachohitajika kutokea siku ya Alhamisi usiku ni kuanzia tu mazungumzo kuhusu tofauti kati yao, Bwana Melissa alisema. Nchi ya Marekani na dunia kwa ujumla inasubiria kwa hamu siku ya kesho katika mdahalo huo mkubwa kati ya vigogo hao wawili, Donald Trump pamoja na Joe Biden. Mpenzi mtazamaji, tukiwa hapo hapo Marekani, tunaambia wanandoa wa Marekani walitembea kwa saa nyingi kabla ya kufa kwa joto la hija. Wanandoa wa Marekani waliofariki katika wakati wa ibada ya hija nchini Saudi Arabia walikuwa wakitembea kwa zaidi ya saa 2 kwenye joto kali kabla ya kukumbwa na kiharusi cha joto. Binti yao ameiambia DW Swahili. Alhaji Aldude Dausi Warie mwenye umri wa miaka 71 na Haja Isatu Warie mwenye umri wa miaka 61 na Bonie Maryland walikuwa ni miongoni mwa takribani watu 1300 waliofariki wakati wa hija iliyofanyika kila mwaka Saudi Arabia. Hali joto wakati wa hija ya mwaka huu ilizidi nyuzi joto 50 wakati mwingine. Saida Warie aliambia DW kuwa kampuni ya kitalii iliyopanga safari ya wazazi wake ilishindwa kutoa vitu vingi ilivyoahidi, ikiwa ni pamoja na chakula, maji ya kutosha. Wanandoa hao waliozaliwa Sierra Leone walitoweka siku ya Jumapili tarehe 16 Juni, wiki mbili tu baada ya kuwasili Saudi Arabia. Siku kadhaa baadaye, Bi Wine aliarifiwa kwamba walikuwa wamefariki. Binti huyo alikuwa na huzuni. Aliiambia pia BBC kwamba safari ya hija ilikuwa ni muhimu sana kwa wazazi wake na walikuwa wamelipa dola karibia 11,500 za Kimarekani kila mmoja ili kwenda. Ni kitu ambacho walitaka kufanya maisha yao yote. Wanandoa hao walisafiri hadi Mashariki ya Kati na kundi la mahujaji wengine takribani 100 kupitia kampuni ya watalii ya Kimarekani inayofanya kazi nje ya Maryland. Kulingana na Bwana Bilie, wanasema kwamba mambo mengi yaliyoahidiwa hayakutimizwa. Walienda kwa siku chache ili kujitafutia chakula, ingawa kifurushi kilitakiwa kujumuisha mlo wa kila siku. Mpenzi mtazamaji, hayo ndio yaliyotokea kule katika hija. Katika habari picha, hao ndo wanandoa ambao walituma ujumbe wa mwisho kwa binti yao. Mpenzi mtazamaji, Twende tukaangalie yanayoendelea nchini Tanzania ambapo tunaambiwa kwamba jeshi la polisi nchini Tanzania limetoa kauli katika mgomo wa wafanyabiashara. Wakati baadhi ya wafanyabiashara katika jiji la Mwanza wa Kigoma na kuombea na kufunga maduka, jeshi la polisi limewataka walioridhia kufungua maduka na wafanyabiashara kwa amani kwa kuwa ulinzi umeimarishwa. Kauli hiyo imetolewa siku ya jana na kamanda wa polisi katika mkoa wa Mwanza Wilbrod Mutafungwa baada ya kufanya doria yenye lengo la kuangalia hali ya usalama katika mitaa mbalimbali ikiwamo Rwagasore, Kaluta, Uhuru, Liberty, Nyamagana pamoja na miti mirefu. Kamanda Mutafungwa amesema jeshi hilo lilijumuisha uwepo wa mgomo huo kuanzia asubuhi, ndipo lilipoanza kusambaza maafisa wenye sare na wasio na sare ili kuimarisha ulinzi katika maduka ya wafanyabiashara waliokubali kufungua biashara zao. Wanasema kwamba tumeimarisha hali ya usalama tangu asubuhi kwa sababu tuna wale ukubali kufungua maduka. Tunataka kuwapokea taarifa kwamba wanaotaka kufungua wamekuwa wakizuiliwa na wale ambao wamefunga. Tumeimarisha ulinzi na wanaendelea na biashara zao bila kubuguziwa, alisema Kamanda Mutafungwa. Kamanda Mutafungwa amesema doria hizo zitakuwa ni endelevu hadi pale mgogoro huo utakapomalizika, huku akiwataka waliogoma kutotumia njia hiyo, badala yake watumie njia rasmi kueleza serikali malalamiko yao. Tukitoka jijini Mwanza, mpenzi mtazamaji, moja kwa moja twende Kampala ambapo tunaambiwa kwamba Rais Museveni wa nchi hiyo amepokea tuzo ya Uviko 19. Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni anatarajiwa kupokea tuzo ya kimataifa kwa namna alivyojitoa katika mapambano dhidi ya Uviko 19 katika nchi yake. Museveni atapokea tuzo hiyo Julai katika mkutano wa kwanza wa kimataifa wa Uviko 19 unaotarajiwa kufanyika katika mji wa Toronto nchini Canada. Mkutano huo wa kimataifa umeandaliwa na shirika la Livelihood Development ambalo wanasema katika ushirikiano pamoja na serikali ya Canada, mamlaka ya maendeleo ya serikali, Umoja wa Afrika kanda ya sita duniani, shirika la afya WHO nakwambia Investment LLC Vietnam pamoja na mataifa mengine. Mbali na Rais Museveni, baadhi ya viongozi wengine wa Uganda wanaotarajiwa kutambuliwa ni waziri wa afya Jane Ruth, waziri wa sayansi na teknolojia pamoja na waziri katika wizara ya afya Diana Atwine, makamu wa rais wa zamani Kazibwe pamoja na mkurugenzi wa taasisi ya utafiti wa virusi Uganda Profesa Pontiano Kaleebu. Pia imeelezwa kuwa watu takriban 11 ambao ni maafisa wa serikali, wanasayansi pamoja na wafanyabiashara watatambuliwa kutokana na namna walivyopambana katika kudhibiti Uviko 19 katika maeneo mbalimbali duniani. Mshauri wa rais katika masuala ya kimataifa Uganda, Ableli, amesema tuzo na kutambuliwa kwa Museveni, anakuambia pia kuna maanisha kuitambua Uganda kama ni mfano wa nchi ya kuigwa katika kudhibiti ugonjwa huo wa mlipuko katika bara la Afrika. Miaka ya hivi karibuni Uganda imekabiliwa na mlipuko ya magonjwa kama vile ugonjwa wa virusi vya Ebola, Uviko 19 pamoja na Marburg, pamoja na wanasayansi kutoka katika nchi hiyo wamesaidia mataifa mengine kudhibiti milipuko ya Ebola.